Mimi kwa majina naitwa Rafael Tiluhongerwa, mimi ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya ya Singida. Sisi kama ustawi wa jamii na halmashauri kwa ujumla tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo na shughuli za kijamii kutokana na miradi mbalimbali ambayo inakuwepo katika jamii. Na kwa bahati nzuri miongoni mwa wadau ambao tunashirikiana nao ESTL katika miradi yao, na kimsingi miradi hii inatakiwa itekelezwe na halmashauri. Halmashauri inakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba inatoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, inatoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na kuihamasisha jamii iweze kujikwamua na vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia, kuhakikisha kwamba tunavitokomeza katika jamii. Lakini sasa wakati mwingine kwa sababu ya ufinyu wa bajeti ya halmashauri, tunapopata fursa ya kuwa na wadau, tunashukuru kwamba wanasaidia kutekeleza kazi ambazo halmashauri imezipanga lakini imeshindwa kuzitekeleza kutokana na changamoto za bajeti. Kwa hiyo tunapopata wadau tunashirikiana nao na tunafanya nao kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kile ambacho halmashauri inakuwa imeshindwa yenyewe, wadau wanaweka mkono wao, wanatia nguvu kuhakikisha kwamba sasa ile dhamira ya halmashauri kutoa elimu, kuhamasisha jamii juu ya masuala ya maendeleo, lakini swala zima la utokomezaji wa masuala ya ukatili na masuala ya ukeketaji linafanikiwa kwa ufanisi. Na hapa leo katika kijiji cha Mpipiti, lengo kubwa ni kukutana na vijana wa kike na wa kiume, akina baba na akina mama na wazee kwa ujumla, ili kwa sababu vijana ndio chachu ya kuweza kutoa hamasa juu ya utokomezaji wa vitendo mbalimbali vya ukatili, lakini kwa kushirikiana na akina mama na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumefanya vikao vya ndani kwa maana ya kukutana na vijana katika vikao vya ndani, lakini tunafanya mkutano wa hadhara tena kutoa elimu zaidi juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, jamii ijue ukatili wa kijinsia ni nini, ukatili kwa watoto nini. Wakati mwingine vitendo vya ukatili vinaweza vikafanyika pasipo mtu kujua kwamba anafanya ukatili, anahisi ni maisha tu ya kawaida, kumbe anafanya ukatili kwa mtoto. Kwa hiyo tunapotoa dhana nzima, maana ya dhana nzima ya ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto, tunatoa fursa kwa jamii kujua kwamba hivi vitendo vinavyofanyika ni ukatili, lakini tunaweka mikakati sasa ya kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto, ikiwa ni pamoja na ukeketaji. Kwa hiyo katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, dhana na ukatili kwa watoto, kwa maana ya kwamba ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ukatili wa kimwili kwa maana ya kupigwa, kuumizwa kwa namna yoyote ile. Lakini kuna ukatili wa kihisia. Ukatili wa kihisia ni pamoja na matukano, manyanyaso, madhalilisho, mtu anakudhalilisha tu pasipo sababu yoyote. Hiyo vyote ni vitendo vya ukatili vinavyotokea katika jamii. Lakini kuna masuala ya usafirishaji haramu wa watoto, hasa kwa sababu ya kwenda kufanya kazi za ndani katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo jamii inatumia sababu ya watoto inachukua watoto wanaenda kufanya kazi katika mikoa mbalimbali. Katika mikoa hiyo wanakutana na wanafanyiwa vitendo mbalimbali vya kikatili, ikiwa ni pamoja na vya kutumikishwa kwenye masuala ya ngono, kuolewa katika umri mdogo. Kwa hiyo jamii kwa ujumla ikihamasika na ikatoa elimu, ikashawishi vijana, ikashawishi akina mama, ikashawishi akina baba, nina imani masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto yatatokomeza kwa kiasi kikubwa. Na pale ambapo yanakuwa yametokea, basi jamii inakuwa na wajibu wa kutoa taarifa kwamba bwana, umetokea ukatili wa aina huu na huu, tunatakiwa tutolee taarifa, kwa sababu wakati mwingine ukatili unatokea halafu jamii inafumbia macho. Inapofumbia macho, wanaoumia ni hao wahanga, hawapati haki zao za msingi. Na kwa kufumbia macho tunaruhusu vitendo vya ukatili viendelee kutokea tena zaidi na zaidi katika jamii. Lakini kama jamii inatolea taarifa kwenye ngazi za uongozi, kwa maana ngazi ya uongozi, ngazi za ofisi za vijiji, polisi, ustawi wa jamii, na hatimaye kesi zinapofanikiwa kwenda mahakamani, inakuwa ni chachu ya kukomesha na kutokomeza vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto vinavyokuwa vinatokea katika jamii zetu.
Tumepata mafunzo juu ya ukeketaji na athari zake. Kwa utamaduni ama mila za Kinyaturu watu walipendelea kukeketa kina mama ama watoto wa kike. Lakini kumbe kuna madhara mengi, hasa kutokwa na Damu nyingi wakati wa kukeketwa, na baadaye huwa anabaki na kovu. Na lengo la kumkeketa ilikuwa ni kumwandaa msichana kuwa mtu mzima. Baadaye atakapoolewa basi atakuwa ni mama mwenye sifa ya Kinyaturu. Na walikuwa wanasema kwamba akikeketwa anapunguza makali ya hamu ya tendo la ndoa, na hivyo kumfanya asiweze kurukaruka kwa waume wengine, anabaki na mume wake. Ingawa hata hivyo bado walikuwa wanatembea na wanaume wa pembeni, ambaye kwa Kinyaturu anasema anakuwa na mboya. Na kwa sababu tumepata elimu na kuona madhara hayo makubwa ambayo mwanamke aliyekeketwa anapata wakati wa kujifungua.
Kwa majina naitwa Hawa Shabani Mkenga. Kwa hiyo mimi nimefurahia kwa kupewa elimu hii ya kukeketa. Zamani tulikuwa tunakeketwa vibaya sana mpaka tunatoa damu, mtu anakufa hapo hapo na mwangalia. Kwa hiyo elimu hii iliyokuja mlioileta serikali tunafurahia sana, na muweze kuendelea kuwafundisha watoto wetu wanaokuwa, na mnawafundisha wazee kama sisi tulioacha kazi hiyo. Kwa hiyo tuache kuwasumbua watoto wetu. Na washukuru, asanteni sana.
Kweli nashukuru sana kwa mafunzo yaliyotolewa na faida ninazozipata ni nyingi, kwa sababu ukiangalia kwenye jamii yetu tumeishi katika mila potofu ambapo tumeishi kutokana na wazee wetu walioishi zamani. Kwa haya mafunzo niliyoletewa, kama vile nilikuwa gizani alafu nikavumbuliwa. Kuhusu mila potofu ni zile dhana zote potofu ambazo tunadhani zimepitwa na wakati, na kwenye jamii yetu watu wengi wanazidi kuziendekeza sana, kuna wengine wanazidi kubadilika polepole.
Okay. Unaweza ukanitajia mfano wa mila potofu ambao mmefundishwa kupitia shirika la ESTL?
Ndio, ni kama ukeketaji.
Unaelewa nini kuhusiana na swala zima la ukeketaji?
Kwanza maana neno ukeketaji tuseme ni kile kitendo cha kukata au kuharibu kabisa sehemu za siri za mwanamke za mtoto wa kike kwa sababu ambazo zilizokuwa za kitabibu.
Ni sababu zipi sasa zinasababisha mpaka swala zima la ukeketaji linatokea, au kwa nini watu jamii ya hapa inafanya sana swala zima la ukeketaji?
Moja kwa moja tukiongelea jamii za hapa tunapoishi sisi, moja sababu ya kwanza waga wanaangalia ni tuseme ni kumwandaa mtoto wa kike kuingia kwenye utu uzima, na pia kuna nyingine wanasema unamwepusha mtoto wa kike kuwa malaya au ile kurukaruka na wanaume. Madhara kweli ni mingi. Tuongelee madhara mojawapo tukianza ni kama vile mtoto wa kike anakuwa na msongo wa mawazo kutokana na ule ukatili aliofanyiwa ukeketaji, muda wote anakuwa anawaza. Na lingine ni anakuwa na shinikizo la damu, kwa sababu pindi anapofanyiwa ukeketaji damu nyingi huwa inatoka, na pindi inapojifungua damu nyingi pia huwa anapoteza. Moja kwa moja sisi kama sisi tuliopata mafunzo tungeomba shirika watupatie kama vile t-shirt inayotuonyesha kwamba tumepata kweli ya mafunzo. Sisi wenyewe tunaweza kwenda mtaani na kwenda kuwashauri na kukaa na vikundi, kwa sababu kama umevaa t-shirt na kuonyesha ni kuleta mtu anaweza kukaa na kusikiliza.
Asante.